Mumesikia pia testimony ya Emily, pia yeye ni member wa SACCO, and that is why nimesema ya kwamba we are going to improve on our savings culture. Tuko na matatizo kidogo, lakini tutatatua. Tayari nimeita wale wote ambao wanahusika na makesi iko kotini, tuweze kutoa hiyo makesi kotini ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kuweka pesa katika akiba, waweze kutumia saa ile mambo imeenda kombo, na pia waweze kutumia katika mambo ya retirement, na vile vile wanaweza kutumia hiyo pesa vile Mama Emily ametumia kuweka deposit kwa mahali anaweza kupata nyumba katika hii mpango yetu ya low cost housing. Vile vile nilisema wakati nilikuwa hapa Rongai na katika sehemu zingine ya kwamba tutapunguza gharama ya mikopo katika taifa letu la Kenya. We must improve our access to credit. Watu wengi hapa wako kwa Fuliza, si ni kweli? Tayari nimeshughulika na wale watu wa Fuliza na tumekubaliana wamepunguza by 50% ile interest wanalipisha. Hiyo ni hatua ya kwanza, na tumekubaliana tutabadilisha ile mambo ya wale ambao wako na matatizo ya kulipa. Hatutakuwa tena na ile mpango ya kublacklist watu. Tutakuwa na mpango ingine inaitwa credit scoring, ili kama wewe umeshindwa kulipa, si hakuna haja ya kuzima simu yako. Ile itatokea ni sasa utakuwa unakopa pesa kidogo vile kuliko ile ulikuwa unakopa zamani. Pole pole, alafu tunakuhabilitate pole pole mpaka kila mtu apate credit score yake, si ndio? Kwa sababu kuwa na deni si makosa. Hata Kenya sisi tuko na deni. Sasa mwananchi akiwa na deni iko makosa gani? So tumekubaliana vile kuna credit rating hata ya kitaifa, pia tukuwe na credit rating ya mwananchi, si ndio? Mtu akijulikana hawezi kulipa asipatiwe 10,000, apatiwe 5,000, ang'ang'ane hapo kwanza alipe, alafu anaongezewa kidogo kidogo namna hiyo. So tunapangana kwa njia hiyo.